Linapokuja suala ya afya ya uzazi, mama na mtoto, ni kipaumbele cha juu cha serikali, hususan Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mimi mwenyewe pia kama waziri wa afya ni eneo ambalo nimejipa interest ya na passion ya kulifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Nianze kwa kuwapa pole kwa kuondokewa na mmoja wa waanzilishi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, dada yetu Leila Sheikh mwezi uliopita. Tunafahamu mchango wake mkubwa katika kuijenga TAMWA, lakini kubwa katika masuala ya haki za wanawake na jinsia kwa ujumla. Kwa hiyo naomba labda dakika moja tusimame kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunazungumzia afya ya uzazi, tunazungumzia moyo au roho ya nchi. Kama hakuna reproduction hakuna Tanzania, hakuna wananchi. Kwa hiyo tunazungumzia uwepo, existence ya binadamu tunapozungumzia sexual reproductive health rights and services. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini nakubaliana na nyie ni cross cutting. It's not about the health sector. Ni multisectoral, linamgusa kila mtu. Tunapozungumzia hata masuala tu kwamba haya watu wazae, lakini kuna dini zinatuambia jinsi ya kuunganishana kati ya mwanamke na mwanamume. Tunazungumzia masuala ya ustawi wa wanawake na watoto, tunazungumzia masuala ya elimu kwa sababu World Bank ametoa taarifa jinsi mtoto wa kike anavyokaa zaidi shuleni ndivyo pia anapunguza madhara ya kupata mimba za utotoni, lakini ndivyo pia tumeona kwenye takwimu hali ya afya ya watoto kwa kiasi fulani inategemea kiwango cha elimu cha mama. Ni takwimu ambazo zipo na tafiti zimefanyika kisayansi. Lakini tunazungumzia maji, yakipatikana maji, it's not really about wash, lakini kwetu pia maji yakipatikana unampunguzia mama muda wa kwenda kutafuta maji, ataweza kushiriki katika uzalishaji mali, kwenye biashara, katika matunzo ya familia. Lakini tunapozungumzia umeme pia, suala la upatikanaji wa umeme vijijini ni jinsi gani unaenda kuchangia kupunguza kesi za gender based violence, kwa sababu pia kukiwa na giza ndipo watu vijijini kule wanaenda huko wanakamatana. Lakini pia kupatikana kwa umeme vijijini kunachangia pia ongezeko la NCDs, non communicable diseases.